Inafikiwa kwa mahusiano mema. Naomba tusome kitabu cha Danieli 1. Danieli 1 aya yake ndogo 6. Neno la Bwana linasema, basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli, Anania na Mishaeli na Azaria. Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoto inafikiwa na mahusiano mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua hapa kuna watu ambao hawajaokoka. Najua hapa kuna watu ambao hawajamjua Mungu. Labda wamesema tu wacha tupite tusikie. Labda wamesema tu wacha tuone. Lakini leo nina habari njema juu ya maisha yao, ya kwamba ndoto zao zinaweza kuwafikiwa. Unaweza kuwa haumjui Mungu. Maandiko inaniambia ya kwamba hapo katikati ya Babiloni palikuwa na wana wa Yuda. Hawa wana wa Yuda walikuwa Danieli, tulikuwa pamoja na Anania, tulikuwa pamoja na Mishaeli, tulikuwa pamoja na Azaria. Hawa walikuwa, hizi zilikuwa majina zao hawa watu walipokuwa wanatoka pale Yuda. Lakini walipofika pale wakabadilishiwa jina, wakapewa majina mapya. Danieli akabadilishwa kutoka kuwa Danieli akaitwa Bethesda. Hapa Anania akabadilishwa kuwa Anania akaitwa Shadraka. Mishaeli akabadilishwa kuwa Mishaeli akaitwa Meshaka. Hapa Azaria akabadilishwa kuwa Azaria akaitwa Abednego. Na ndio manake katika maandiko tunazungumzia Shadraka, Meshaka na Abednego pamoja na Danieli. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya wao, kwa sababu hawa watu ni watu ambao walikuwa na mahusiano mema, hawakuona ni jambo lipi ambalo litasimama. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, ilifika hata viwango wakalazimishwa kuabudu miungu ya pale katika mji wa Babiloni. Walipolazimishwa kuabudu miungu ya Babiloni, kwa sababu walikuwa ni watu wenye mahusiano mema, ndoto yao haikuwa kunyenyekea kwa miungu, ndoto yao ilikuwa kumuona Bwana. Ndoto yao haikuwa kushuka kwa miungu, Haleluya, haleluya. Ikafika viwango wakainua sanamu. Maandiko inasema ya kwamba wakainua sanamu, na walipoinua sanamu katikati ya Babeli, wakawaambia na watu, lazima mtanyenyekea mbele za hizi sanamu. Watu waliookoka, sikia, hatunyenyekei mbele za wachawi, sababu ndoto yetu sio ya wachawi. Watu waliookoka, sikia, hatunyenyekei mbele za wachawi, sababu ndoto yetu si ya wachawi. Hatunyenyekei mbele zao, tunamtafuta Jehova. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema hivi, wakatengeneza na sanamu, wakawaambia watu, lazima mtaabudu sanamu ya mfalme, na mfalme akawa ameketi pale. Walipopiga tarumbeta, watu wakwende chini. Shadraka, Meshaka na Abednego wakawaangalia watu wakiamuka na kusujudu, wakiinama na kuinuka. Badala wao wainame, wanamuona Jehova. Badala wao wainame, wanamuona Bwana. Badala hao wainame, wanamuona Bwana. Maandiko inasema ya kwamba ikafika viwango, mfalme akaitwa, akaambiwa, tazama vijana hawa, wewe unawathamini, wewe unawapenda. Na walipotiwa katika tanuru ya moto, Biblia inasema ya kwamba walipokuwa pale kwenye tanuru wanazunguka, wakati wanatazamwa, wanasema, wanajiuliza, je, hatukutupa watu watatu? Lakini wanajikumbusha, wanajua ya kwamba tulipowatupa watatu, Bwana mwenye ndoto akaingilia kati.
Amen. Yes.
Haleluya.
Yes.
Mwenye ndoto anaingilia kati.
Amen.
Hatutaabudu miungu ya watu wa mpera, kwa sababu mwenye ndoto ataingilia kati.
Amen. Amen.
Haleluya. Vijana wetu hawasomi kwa sababu wengine walituroga, wengine walizika maono yetu ya kwenda shuleni. Tunafika shuleni hata kalamu hatujui kushika, tunasukumwa tokea darasa la kwanza, tunafika darasa la saba, tunafanya mtihani tunaanguka. Leo nimeleta habari njema ya kwamba waliozika na ndoto zetu, Bwana anasema tutaota tena. Bwana anasema tutaota tena. Bwana anasema tutaota tena. Bwana anasema tutaota tena. Haleluya, haleluya. Tutaota tena, tunaota tena, tunaota tena. Kuna ndoto inakuja na tunaota. Waliofikiria wametuzika, hatuja kufa, tuko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wanakwenda tu kwa sababu ya dini zao. Nikikufa nizikwe vizuri, watu wangu wakikufa wazikwe vizuri. Hapo kwenye mazishi ndio tutakuja kuimba nyimbo za kwaya. Sikia nikwambie, hatukufi leo, hatukufi leo. Ninasema hatukufi leo. Biblia inasema ya kwamba hatufi mpaka tushuhudie matendo za Bwana. Hatujashuhudia matendo za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto inafanikiwa kwa mahusiano mema. Mwambie mwenzako mahusiano mwema.
Mahusiano mema.
Mwambie mtu mahusiano mwema.
Mahusiano mema. Hey, hallelujah. Amen.
Nambari ya 5. Ndoto haiwezi nawiri katika mazingira ya kejeli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndoto haiwezi nawiri katika mazingira ya kejeli.
Amen.
Hatuwezi nawiri katika mazingira ya kejeli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma nami katika kitabu cha Timotheo.
Amen.